Gani ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV, tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na watu maarufu, watu viongozi wakubwa waliowahi kufanya mambo makubwa sana katika taifa lao na wanaendelea kukumbukwa siku zote. Kwa hivyo leo nimekuletea makala nyingine tena inayomzungumzia historia au inayozungumzia historia ya Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Yani tunazungumzia historia ya Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Tunataka tujue alizaliwa wapi, alipopambana mpaka leo kufikia mafanikio makubwa aliyonayo katika uongozi nchini Tanzania, katika serikali yetu. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki ambacho leo naenda kumzungumzia Dr. Tulia Ackson Mwansasu, tujue yeye amezaliwa wapi au ametokea wapi katika astra zake katika kupambana mpaka leo kufikia mafanikio makubwa. Dr. Tulia Ackson Mwansasu alizaliwa tarehe 23 Novemba mwaka 1976 na pia tunaona alizaliwa katika kata ya tarafa ya Tukuyu wilayani Rungwe iliyoko mkoani Mbeya. Dr. Tulia Ackson alianza elimu yake ya msingi mwaka 1984 hadi mwaka 1990 ambapo alihitimu elimu yake ya msingi. Lakini pia tunaona baadaye Dr. Tulia Ackson alijiunga na elimu yake ya sekondari katika shule ya wasichana ya Loleza iliyoko mkoani Mbeya, ambapo pia alihitimu elimu hiyo ya sekondari mwaka 1994. Dr. Tulia Ackson pia alisoma elimu yake ya sekondari ya juu, yani advanced level, katika shule ya sekondari ya wasichana yani ya Zanaki. Lakini pia tunaona baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1998 ambapo alipata shahada yake ya kwanza ya sheria mnamo mwaka 2001. Dr. Tulia Ackson alihitimu shahada ya udhamili ya sheria mwaka 2003, lakini pia tunaona baadaye Dr. Tulia Ackson Mwansasu alipata masomo yake ya udaktari huko Cape Town mwaka 2007. Lakini pia tunaona mwaka 2007 hiyo hiyo alipandishwa cheo na kuwa mhadhiri baada ya kupata elimu yake ya udaktari. Lakini pia mwaka 2009 tunaona Dr. Tulia Ackson Mwansasu alipandishwa cheo na kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yani tunaona 2009 hiyo Dr. Tulia Ackson Mwansasu alipandishwa cheo na kuwa mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, yani UDSM. Mwaka 2014 Dr. Tulia Ackson Mwansasu aliteuliwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuwa mjumbe wa bunge la kwanza la katiba Tanzania, akiwakilisha vyuo vya elimu ya juu. Lakini tunaona Dr. Tulia Ackson Mwansasu ni mtaalamu wa sheria katika hifadhi ya jamii. Yaani ukizungumzia masuala ya sheria sasa kwa Dr. Mwansasu utakuwa umefika. Yaani yeye anaifahamu sheria vilivyo na vifungu vyote vimelala kichwani kwake. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye kwa kweli ni mfano wa kuigwa katika masuala ya uongozi. Lakini pia tunaona mwaka 2015 Dr. Tulia Ackson Mwansasu aliteuliwa na Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania. Lakini pia baadaye tunaona mnamo tarehe 16 Novemba 2015 Dr. Tulia Ackson aliteuliwa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa mbunge, na hapo ndipo safari yake ya uongozi ndani ya bunge ulipoanzia. Lakini baadaye tunaona alipata nafasi ya unaibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku spika wake akiwa ni Job Ndugai. Lakini pia tunaona baadaye Dr. Tulia Ackson nyota yake iliendelea kung'aa zaidi, na baadaye Mungu kumsaidia na kupata cheo cha kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo unaanza kuona kwamba Dr. Tulia Ackson amepambana sana katika masuala ya kuanzia kwenye masomo, katika masuala ya uongozi mpaka leo kuwa na cheo kikubwa sana. Lakini tunaona kwamba Dr. Tulia Ackson pia ni mbunge huko Mbeya, lakini tunaona kwamba ni kiongozi ambaye anastahili Kuigwa katika jamii ya sasa, hususan kwa vijana, kuwaonyesha kwamba vijana wanaweza wanapochukua hatua yao katika masuala ya kupambana. Lakini pia tunaona Dr. Tulia Ackson amekuwa ni role models wa vijana wengi, hata mimi amekuwa akini-influence katika masuala ya uongozi, katika mikutano mingi anayoifanya, semina mbalimbali za kuwasaidia vijana na taifa kwa ujumla. Kwa hivyo mimi mwenyewe ni role model wangu mzuri katika masuala ya uongozi na mambo mengine. Dr. Tulia Ackson ni kiongozi ambaye akisimama kuongea ile sauti yake tu wewe mwenyewe utafurahia. Kwanza amebarikiwa ujasiri na nguvu ya kuweza kufanya kitu ambacho kina umuhimu mkubwa katika taifa lake. Kwa hivyo mimi nakupa big up sana Dr. Tulia Ackson Mwansasu, endelea kuchapa kazi, tuko pamoja katika kuiunga mkono taifa letu la Tanzania na kuiunga mkono serikali yetu na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika masuala yote yanayoshughulika nayo ya kutusaidia na kutulinda au katika kutuongoza sisi wa Tanzania. Kwa hivyo leo nimekuletea makala fupi ya Dr. Tulia Ackson, lakini pia endelea kuwa na mimi katika vipindi vingine nitakuletea historia za viongozi wengine zaidi. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vyangu, lakini pia unapotembelea channel yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Waligani ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV, tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na